Katika kuelekea kufunga mwaka 2024, timu ya mpira wa miguu ya TANESCO kutoka kisiwani Unguja imechuana vikali na timu ya TANESCO ya wilayani Temeke katika michuano ya kirafiki iliyofanyika katika viwanja vya TRA Kurasini jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Mchuano huo wa kirafiki wa kufunga mwaka ulikuwa mkali, ambapo timu hizo mpaka dakika 90 zinakamilika ziliweza kutoka sare kwa kufungana bao 1-1. Makapteni wa timu hizo kutoka Temeke na mjini Unguja wameelezea umuhimu wa mechi hizo ambazo hufanyika mara kwa mara, lengo ni kujenga mahusiano mema.
Kiukweli sisi wenyewe kwanza tunawashukuru sana TANESCO kwa kuweza kutupokea vizuri na hamasa kama hii ambayo tumeipata leo, sisi kwetu imetupa furaha na faraja kwa sababu tumeweza kujenga udugu, mashirikiano pamoja na umoja wetu baina ya TANESCO pamoja na ZECO.
Sisi kiujumla nahamasisha kujuana kwanza kikazi. Hawa ni wenzetu wametoka huko, kwa wakija kwetu tajuana. Matarajio kiujumla ni kuimarisha uhusiano baina ya wenzetu na sisi.
Mameneja wa timu hizo wameelezea mahusiano ya kimichezo kati ya timu za bara na visiwani kupitia mashirika yao ya umeme.
Tumekuja kushirikiana na wenzetu wa TANESCO, taasisi ambazo zinaoana na zinafanana katika utendaji wetu wa kazi, na lengo hasa la kufanya michezo hii, michezo ni afya na ni furaha. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzidi kujenga udugu, kuzidi kubadilishana mawazo na tunatembeleana kikawaida kikazi, lakini michezo inazidi kutukuza na kuzidi kuleta mapenzi baina yetu sisi. Kwa hiyo tumekuja kwa ndugu zetu tuzidi kuleta hamasa, kuzidi kuwa pamoja. Leo tumekuja sisi, mara nyingine watakuja wao.
Vile tumekutana na shirika la umeme la Zanzibar ambao ni ZECO, lakini kikubwa zaidi tumekutana hapa ili kujenga mahusiano mazuri na kuimarisha afya za wachezaji.
Naam, na mkurugenzi mtendaji wa taasisi